Well, natumai unaendelea poa kabisa. Ni wakati mwingine na muda mwingine ni kukaribisha basi ndani ya YouTube channel hii. Ikiwa right now nimesogea na habari ya majonzi kidogo ama masikitiko. Kuna familia kubwa kabisa maarufu imempoteza mpendwa wao. Hii hapa nazungumzia familia ya Diamond Platnumz, familia ya Mama Dangote, familia ya Uncle Shamte. Hivyo ni familia ya Esma, familia, unajua unapomzungumzia Diamond ni mtu ambaye ana familia kubwa, hivyo mmoja wapo tu akipata tatizo basi jua tatizo hilo linakuwa kwa wote. Hivyo katika familia hii bana, Mwenyezi Mungu ametwalia, yani kuna mpendwa wao ambao ametwaliwa au ametangulia mbele za haki, na hii yote imepata kuthibitishwa kwenye akaunti ya mama yake na Diamond Platnumz, Mama Dangote Mama Sandra, lakini vile vile hata kwenye akaunti ya mume wake Mama Dangote ambaye ni Uncle Shamte imepata kuthibitishwa hili jambo kwamba ni kweli kabisa kuna mpendwa ambaye tayari ameshatangulia mbele za haki. Sasa kama unataka kumfahamu ni mtu gani ambaye amefariki au amepata pigo gani au amepata msiba huu kivipi na wa aina gani, basi kaa na mimi mwanzo mwisho, yani nenda sambamba kabisa na mimi. Hope utapata kuelewa kile ambacho nimekuandalia, lakini zaidi nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa ili uweze kupata habari zetu kadha wa kadha. Well, hope unaelewa kwamba kifo ni njia ya kila mmoja ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu, basi huo mlango lazima kila mmoja ataupita. Hivyo pigo linapopatikana kwa mwenzako ni aheri tu umwombee kwamba Mungu aweze kuipokea roho yake vizuri kabisa na apumzike kwa amani kabisa, kwa sababu huu mlango ni mmoja na wote tutapita, ila tu yametofautiana masaa. Sasa ni msiba huo ni wa baba mkwe wa mama yake na Diamond, ama Mama Dangote, mama yake Diamond Platnumz amempoteza baba mkwe wake. Ninapomzungumzia baba mkwe, basi ni moja kwa moja ni baba mzazi wa Uncle Shamte, kwa sababu Uncle Shamte ndiye mume wa mama yake na Diamond, lakini ndiye baba wa kambo na wa Diamond Platnumz, lakini wao wenyewe wamemchukulia kama baba mzazi na wanaishi naye hivi. Yani kwa huu msiba unawahusu watu wote, no mara yule alikuwa ni baba yao wa kambo ama ni vipi, kwa kuwa ndo hivyo ni mume wa mama yao, basi huu msiba tuseme nao ni babu yao. Wamempoteza nani? Wamempoteza babu yao ambaye ni baba wa Uncle Shamte ambaye ni mzee Shamte. Huyu amefariki siku ya leo huko mkoani Morogoro. Unajua kabisa kwamba Uncle Shamte ni Mruguru, hivyo hata hii familia yake akiwemo mzee wake huyu ambaye ni marehemu alikuwa akiishi huko huko Morogoro na ndiko alikotwaliwa. Hatujapata vizuri taarifa za msiba kwamba inakuwaje, lakini natumai wale wahusika tayari wameshasafiri kuelekea katika eneo la tukio. Habari zitakapozidi kutufikia basi na sisi tutakujuza ili na uweze kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho kimeendelea. So kupitia kwenye Instagram page ya mama yake na Diamond Platnumz ameposti picha, ameposti bango, lakini vile vile hata Uncle Shamte na yeye ameposti bango fulani via akaandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, then kwenye caption akaandika 14 Mei 2020 mzee Shamte baba yangu mzazi, akaweka kiemoji pale cha kushukuru. Na unaona kabisa kwamba hili neno popote pale litakapokuwako, yani hili neno la inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ni neno ambalo kidogo, yani ni kwamba lina maana hiyo kwamba hapa tayari mtu ameshatangulia mbele za haki, na ndio maana hata kwenye caption hakuweza kuandika maneno mengi sana, ameandika tu hivyo kwa sababu Waislamu wenyewe wanaelewa maana halisi ya hili neno, na kwamba sio geni, kwamba ukiandika hivyo tu basi utajua kabisa kwamba hapa kuna tatizo ama hapa kuna msiba. Hivyo tumuombee mpendwa aweze kufika salama huko anakoenda na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo akaandika tu kwamba 14 Mei 2020 mzee Shamte baba yangu mzazi. Pole nyingi sana na faraji nyingi pale zilitiririka. Kuna huyu Ricardo Momo akamwambia sisi ni wabila, sisi ni wabila na bila shaka kwake ni marejeo. Pole sana father. Mnumzwanda akamwambia anko pole sana anko Shamte. Petitman wa kuacha akamwambia pole sana mzee, nipo na wewe. Zamaradi Mketema akasema pole sana kwa msiba, aise pole ni nyingi sana. Anasema poleni sana anko, Mungu awape nguvu kipindi hiki. Mwingine akamwambia pole sana anko, wote njia yetu ni moja. Wanasema oh no, pole sana waukae, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hashim Ibu akasema pole sana anko, Allah kufanyie wepesi wewe na familia yako. Mwingine akasema pole sana anko, poleni sana anko Shamte na familia, Mungu Mweza awape faraja. Huyu akasema pole sana, may soul rest in peace. Pole sana, pole nyingi. Huyu anasema ise pole sana anko kwa kumpoteza baba, Mungu akawe faraja kwenu, pumzika kwa amani. Comment ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi mno, lakini zote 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 ni pole. Unajua jambo kama hili linapokuja, ile mizaha yote inabidi uweke pembeni na kwenda kufarijiana. Ndivyo tulivyo binadamu. Laiti kama ingekuwa kimepostiwa kitu kingine, basi kwenye comment huku kungechafuka vibaya, yani ni majibizano tu. Lakini kwa kuwa kimetumwa kitu hiki ambacho ni kizito kidogo, afu kizingatia ni msiba mzito wa baba, wewe mwenyewe unajua kabisa kumpoteza baba, no matter alikuwa ni mtu mzima kiasi gani, lakini kidogo kunakuwa na pigo fulani hivi ambalo linapatikana ndani ya hiyo familia husika. Lakini haikuishia hapo, Mama Dangote naye akaposti bango hilo hilo ambalo liliposti na mume wake huyo Uncle Shamte, akaandika tu vile kwamba hilo bango la inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, amen. Akaandika tu kwamba hapo Mzee Shamte, yani caption yake tu akaiandika Mzee Shamte. Kwa kuwa hawa ni watu wamoja, kwamba ukienda kule ukiona hivi kimepostiwa na huku kimepostiwa, naelewa kabisa kwamba hapa ni kitu gani ambacho kimezungumzwa. Sasa baada ya naye kuposti bango hilo hilo ambalo aliliposti Uncle Shamte, wengi sana huku na hapo kwenye upande wa Mama Diamond wametuma salamu zao za pole nyingi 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 kuipa pole familia hii. Kama nilivyotangulia kusema awali kwamba msiba uko huko Morogoro, hatujajua chanzo cha msiba, ama alikuwa anaumwa ama ni vipi. Wana familia ndo wanagundua, ndo wana taarifa nzuri ama na sahihi zaidi. Sisi hatuwezi kusema sana. Sisi jukumu letu ni kuiombea tu familia, Mwenyezi Mungu aweze kuipa faraja, na faraja ya kweli kabisa inapatikana kwa Mungu peke yake. Lakini vile vile tuzidi kuombeana na kuweza kuishi vizuri, sisi kwa sisi tuweze kupendana ili Mungu aweze kutujalia mwisho mwema, kwa sababu hauwezi kujua baada ya huyo ni nani mwingine ambaye itakuwa zamu yake. Huenda naye ukapata pigo kwenye familia yako, kwa sababu kila siku kuna watu ambao wanaondoka. Unajua tusema tu ndo hivyo, yani kwamba kila siku kuna familia ambazo zinaomboleza kwa kuwapoteza wapendwa wao. Sasa leo hii limekuja kwenye familia ambayo tunaifahamu na tunaifuatilia sana. Hivyo kwa kuwa na sisi tunajua kwamba mlango ni mmoja, basi hapa ile mizaa, ule utani wa ukabila ama utani wa kishabiki tuache tu pembeni na tumuombee ama tumpe pole Uncle Shamte pamoja na familia yake. Familia ya Diamond imepata pigo hilo. Well, nakupa uhuru wa kudrop comment yako kwenye comment section hapo kwa kuandika maoni yako, lakini vile vile zaidi anatarajia kuona tu comment nyingi za pole, lakini na kumwombea huyu marehemu aweze kupumzika kwa amani huko aliko kwenda na vitu vingine kama hivyo. Nini mtazamo wako? Kwa habari nyingine zaidi, endelea kuwa karibu nasi kwa kusubscribe, endelea kutusupport kwa kushare na kulike. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.